Hivi juzi kati basi tuliweza kumuona msanii Diamond Platnumz ambapo walifanya tukio la kufurahisha sana watu wengi, lakini pia ni tukio ambalo ameonyesha upendo wake wa dhati kwa mlinzi wake au bodyguard wake ambaye anamlinda siku zote. Msanii Diamond Platnumz katika tafrija hiyo ya kumzawadia mlinzi wake gari, basi aliweza kumwalika naibu waziri Mwana FA ambaye tunamfahamu kihivyo, ambapo Mwana FA alifika na msanii Diamond Platnumz alitaka kuthibitisha wazi kuwa swala ambalo amelifanya kwa mlinzi wake basi watu wote waweze kushuhudia, lakini pia wasanii wengine waige mfano kwake, kwani wasanii wengi wana mabodyguard wao au wana walinzi wao, lakini hawawatriti kama msanii Diamond vile ambavyo anawatreat. Wengi tumeshuhudia mlinzi au bodyguard wa msanii Diamond Platnumz wamekaa kwa muda mrefu takriban miaka 2, na mlinzi huyo ameweza kumfanyia mambo makubwa sana na kumsifia sana, kwani amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Lakini baada ya kumkabidhi gari hilo basi Mwijaku siku ya leo ameibuka na kuweza kumchamba vikali msanii Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku ameonekana kumdhihaki Diamond na kumwambia kuwa ameweza kumpa mlinzi wake gari lakini pia gari hilo lina thamani ndogo sana. Diamond Platnumz alianika kuwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa thamani ya gari ambalo amempa mlinzi wake basi ni zaidi ya milioni 20. Sasa baada ya kuanika hivyo, Mwijaku ameingia siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii na kumdhihaki msanii Diamond Platnumz na kumwambia kuwa zawadi ambayo amempatia mlinzi wake basi ni ya bei rahisi, kwani gari hilo inasemekana ni new model. Lakini pia kitu kingine ambacho Mwijaku ameonekana kushangazwa sana na msanii Diamond ni kumwalika mheshimiwa naibu waziri wa burudani ambaye ni Mwana FA kwenye tafrija ya kawaida kama hiyo ya kumzawadia tu mlinzi gari, basi unamsumbua. Ni kama vile Mwijaku ametafsiri Diamond amemsumbua sana mheshimiwa naibu waziri. Sasa Mwijaku ameweza kumdhihaki sana Diamond na kumwambia kuwa gari ambalo amemnunulia mlinzi wake basi ni la bei rahisi na aliwezi kufika hata hizo milioni 20 ambazo amezitaja. Lakini pia Mwijaku anasema kuwa yeye ndiye aliyotoa wazo la kuhitaji kumnunulia mlinzi wake gari, lakini pia baada tu ya kutoa hilo wazo basi Mwambino ni kama vile amemuwai. Inasemekana Mwijaku na yeye alikuwa anatamani kumnunulia mlinzi wake ambaye anamlinda gari. Sasa na gari ambalo alikuwa ameliagiza basi lilikuwa lifike, lakini Mwijaku alikuwa busy sana, kwani Taifa Stars walipokuwa wanacheza na Guinea alikuwepo uwanjani kuisupport Taifa Stars, na hivyo basi ikapelekea kushindwa kulipokea gari hilo, na hivyo basi ameweza kumdhihaki Diamond na kumwambia kuwa gari ambalo amempatia mlinzi wake ni la bei rahisi sana, na hivyo basi yeye kama msanii mkubwa asingetakiwa kuweza kuanika kwenye mitandao ya kijamii, angempa tu kimya kimya kwani gari sio kitu cha kushangaza kiasi hicho mpaka kumsumbua mheshimiwa naibu waziri. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Mwijaku alichokiongea ni kweli au ni wivu tu ambao ameuleta kwa msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.